Kwa waliokuwepo zamani, machifu walikuwa watu walioogopewa na waliokuwa na mamlaka makubwa katika jamii. Hata hivyo, kadri muda unavyosonga, jukumu la chifu linazidi kupungua hadhi yake, kwa mujibu wa wale waliokuwepo wakati wa utawala wa kwanza wa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Letelen Lenaitorono ni chifu aliyehudumu katika utawala huo na alizungumza na mwanahabari wetu Boniface Barasa huko Samburu.
Ndo mji mdogo Baragoi, Samburu Kaskazini, anakoishi Chifu Letelen Lenaitorono aliyetumikia utawala wa hayati Rais mwanzilishi Mzee Jomo Kenyatta na utawala wa Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Tunapowasili tunakaribishwa na Chifu Lenaitorono akiwa mwenye afya licha ya kula chumvi. Mkononi ameubeba unyoa na mkongojo, unyoa alioutumia tangu enzi za hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Na nilianza kazi ya chief Julai 1974. Wakati huo basi mimi ni chief ya Kenyatta. Kenyatta akafariki 78. Tena nikakuwa chief ya Nyayo.
Chifu Lenaitorono anatuelezea jinsi walivyotatua mizozo ya wanandoa ilipowasilishwa katika afisi zao zama zile.
Wakati mzee anakosana na bibi yake, waletie chief. Chief akaita komiti yake pamoja na sisi chief, na wao tunasaidia kupatanisha huyu mama na bwana yake.
Na je, walitatua vipi kadhia ya wizi wa mifugo walipowatia mbaroni majahili walioendeleza kadhia hiyo?
Ni tuna komiti tu hiyo hiyo tu ndio watafanya kesi. Tuone kwamba mtu kama anaiba mbuzi, wanalibisha mbuzi moja, tunalibisha kama tatu au nne. Mtu anaiba ng'ombe ya mwingine, tutalibisha ng'ombe kama nne.
Na nilipomuuliza kwa nini machifu waliohudumu zama zile waliogopwa sana, alikuwa na haya ya kusema.
Si mnaandika sheria yake, wanafuatwa na raia. Watu wa kwamba anajua hii sheria ya chief. Na mtu sheria ya chief unasubiri mtu waziri na kufungwa.
Sasa wakati huu ni kama unakuta sasa kama ni wasomi mtu tu wenye masomo soma, kumbe ni mashifi, sio mashifi ya kamili. Unaweza kupatipatisha tu.
Wakazi hapa wametoa changamoto kwa machifu wa sasa kuiga mfano wa machifu wa kale katika kutatua migogoro na kesi kwenye jamii.
Wa zamani wanatatua makesi vizuri, si kama wa siku hizi. Na ningeenda kuomba machifu wa siku hizi waige mfano wa mzee kama huyu Paramount Chief, watatue makesi bila mapendeleo.
Lenaitorono sasa amesalia kiungo muhimu wa kuendeleza hamasa ya wakazi kuishi kwa amani. Chifu huyu anapoibua simulizi yake ya kuhudumu katika kipindi cha mwanzilishi Rais Kenyatta na Moi, anaweka wazi kwamba machifu wa siku hizi wamepoteza shime kutokana na kwamba wao wenyewe wanabugia mvinyo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Baragoi, Samburu Kaskazini.